Mshukiwa wa tano katika kesi ya mauaji ya wakili Willie Kimani, Peter Ngugi, alihojiwa na wakili wa upande wa mashtaka hii leo kuhusu ushahidi aliyoutoa hapo jana. Ngugi ambaye alifichua kuhusika kwa maafisa wengine watano katika mauaji hayo hii leo amesema kuwa baada ya kutoka eneo la Oldonyo Sabuk walikotupa miili ya Willie Kimani, mteja wake na dereva wa teksi, walirejea katika eneo la Mlolongo na kwenda kunywa pombe katika baa inayomilikiwa na mshukiwa wa kwanza katika kesi hiyo, Fredrick Leliman. Mshukiwa huyu anadai kuwa walikuwa pamoja na mkewe Leliman akiwauzia pombe usiku huo. Matamshi yanayokinzana na ushahidi wa mkewe Leliman aliyeeleza mahakama kuwa alikuwa nyumbani usiku wa tukio hilo.
Saa 3 na kitu, Your Honor.
Yes, elezea koti.
Your Honor.
Hiyo KBU ambayo hujui namba ingine.
Hiyo BU. Wenye tulikuta walikuwa wanatuuzia
Mlikuwa mnauziwa na nani?
madamu wawili.
Unawajua majina?
Mmoja ndio naonanga hapa.
Wapi hapo?
Alikuwa hapa juzi.
Hapa kotini.
Hapa kotini, mwenye alisema ndio bibi ya Leliman.
Oh. Sasa alikuwa mmoja wao alikuwa anauzia.
Huyo alikuwa kwa kaunta.